Wako umefanyaje? Umegeuzwa. Na umetambua kabisa kwamba Mungu ametoka mbinguni, kama nilivyosoma katika Mika 1:2 mpaka 4, amekuja kuishi na wewe. Maana waliokuwa mbinguni waliofia imani ndio walikuwa wanavikwa nini? Vazi jeupe na refu. Sawa jamani? Haya, hilo limeishia hapo. Haya, anasema hilo swala pili, tunaamini kuwa kanisa lilianza siku ile ya Pentekoste na Yesu alilitambulisha katika Mathayo 18:6 kuwa atalijenga juu ya mwamba ambaye ni Petro. Hilo nalo la Siloamu limetoka wapi? Ndio swali lako. Jibu lake hili hapa alilojibiwa. Naomba nianze kwa kusema hujakosea kwa viwango vya ufahamu na level ya maandiko na elimu ya teolojia. Mahali pa kuanzia ili kukujibu sawa sawa, unapaswa kutambua kuwa Mungu alianza kulitafuta kanisa kuanzia kule juu mlimani ili apate wa kumwabudu. Katika Ezekiel 28:15 Mungu alianza na kerubi ili amwabudu, lakini kanisa pale halikupatikana ili mwabudu. Hiyo unaelewa. Katika Mwanzo 2:15 Mungu alitafuta kanisa kwa Adamu aliyepewa kuitunza na kuilima bustani ya Eden, lakini haikuwezekana kabisa, maana Adamu alidanganywa na nani? Na nyoka kupitia kinywa cha mkewe. Sawa. Mara ya tatu katika Mwanzo 6, Mwanzo 7 na Mwanzo 8 Mungu alitafuta kanisa hata kwa Nuhu kwa kujenga nini? Safina. Bado kanisa halikupatikana, maana baada ya wokovu Nuhu alifanyaje? Alilewa pombe, akaanza kulaani. Kwa hiyo hapo haikuwezekana. Mara nne Mungu akaendelea kulitafuta kanisa kwa Ibrahimu katika Mwanzo 12:1 mpaka 3, lakini bado halikupatikana tena, ndio likaenda utumwani. Tunasoma katika Mwanzo 15 ngapi? 16. Ibrahimu aliagizwa na Mungu aachane na asili ya kwao, aende sehemu ya mbali atakayomwonyesha Mungu. Yeye hakuiacha hiyo asili, akaondoka na nani? Na ndugu yake Lutu. Hapo kanisa halikuwezekana, maana Lutu alimnyang'anya yale manono ambayo alitakiwa apewe nani? Yeye na uzao wake. Kwa hiyo kanisa hapo halikuwezekana. Mara ya tano Mungu akatafuta kanisa kupitia Kutoka 3:10. Mungu akatafuta kanisa kwa Musa. Bado kanisa liliangamia kwa manunguniko na malalamiko yaliyotokana na wana wa Israeli, wakidai kwa nini Musa amewatoa Misri kuwapeleka wafie wapi? Jangwani. Kwa hiyo hapo kanisa halikuwezekana. Mara ya sita Mungu akaendelea kulitafuta kanisa ndani ya Eliya Mtishbi, lengo aje kujenga madhabahu ya Mungu wa kweli ambayo iliibiwa na kuvunjwa pale Eden na Eden. Bado haikuwezekana kabisa kupatikana kanisa kutokana na makwazo ya wana wa Israeli au mifumo iliyokuwepo. Kwa hiyo makwazo hapo yalisababisha pia kanisa kwa Eliya Mtishbi lifanye nini? Isipatikane. Haya, mara ya saba Mungu akaendelea kulitafuta kanisa ili watu wamwabudu, lakini tunaona sasa katika Isaya 6:8 akiuliza ni mtume nani? Baada ya kuonekana madhabahu iliyotakiwa ijengwe ya Eden na Eden imefanyaje? Imevunjwa. Anauliza sasa ni mtume nani? Maana hata Eliya Mtishbi imeshindikana. Ndipo tunaona ujio wa nani sasa? Wa Yesu katika Luka 1:26. Ujumbe unakuja kutimiza ahadi aliyoweka Mungu na kuleta wokovu. Ndipo katika Matendo 10:38 tunasoma Yesu anatumwa kwa watu awaokoe waliokuwa wakionewa na nani? Na Ibilisi. Akiwa ni neno, ikabidi avikwe nini? Mwili. Hayo yapo katika Yohana 1:14. Hata hivyo, pamoja na hayo, walimuua na kumtupa nje ya shamba, wakagawana kila kitu alichokuwa amepewa na baba yake atuletee juu ya nchi. Bado kanisa halikupatikana. Pale msalabani Yesu aliviwa nyota saba za Mungu na macho saba, ndivyo tunasoma katika Ufunuo 5.
12 na Ufunuo 5:6 kwamba hivyo alikuwa amepewa roho saba za Mungu na macho saba ya Mungu. Hivyo mpaka aliponyakuliwa aliacha kanisa likiwa halina kitu, maana hata mamlaka aliyokuwa amepewa ya mbinguni na duniani katika Mathayo 28:18 alifanyaje? Walimnyang'anya. Kwa hiyo basi akina Petro, Paulo, Tito na Timotheo walipoachiwa kanisa, waliachiwa bila vile vitu ambavyo Yesu alikuwa amepewa ili waweze kuvitumia kulijenga nini? Kanisa. Ndio maana tunaona yale makanisa sita ya Asia yakishindwa. Mara ya nane Mungu akaamua kumtuma Elia Adamu wa pili kutimiza Yohana 4:21 mpaka 24 na Mathayo 21:40. Agizo lake alilompa ni hili: na kutuma ukanijengee kanisa litakaloniabudu katika roho na kweli, naliweka neno langu kinywani mwako, utakapolisema wakalisikia wakaliamini, nitawapa haja ya moyo wao na kupaka mafuta kuvunja misingi mibovu ndani yao na maeneo yao wanamoishi, kisha ukawajenge katika nguzo nne: neno, imani, utakatifu na nini na utii, juu ya msingi wa Kristo. Kwa hiyo msingi hapo tunaona ukianza kufanya nini wa kanisa kujengwa, tofauti na lile swala lililosema kanisa najua lilianzia kipindi cha nini cha Pentekoste katika kizazi cha nne. Kwa hiyo msingi wa kanisa hasa ulianza kujengwa kizazi cha ngapi? Cha nne. Lakini kwa sababu ya mifumo mibaya na utendaji iliyokuwepo, ikabidi Mungu mwenyewe sasa baada ya msingi kukamilika fanyeje? Aje asimamishe mfumo na utendaji mpya. Sasa kanisa lipo limesimama na linaongozwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Sawa? Na tunaona Yesu mwenyewe katika Mathayo 17:10 mpaka 13 akitabiri kwamba Eliya atafanyaje? Atakuja. Na yanayothibitisha kwamba huyu alikuwa ni Eliya nabii wa mwisho, alikuwa hasaidiwi na yeyote katika kupanga safu. Alimtegemea nani? Mungu. Kila safu aliipanga kwa kumtegemea nani? Mungu. Lakini la pili, aliamini kwamba yuko peke yake na Mungu wake katika kuliongoza nini? Kanisa. Na hiyo ni sifa tunayoiona katika Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa ngapi? Wa 10. Mpaka hapo umeelewa? Jibu lingine aliloambiwa huyu ni hili hapa. Kwa ajili tu ya ufahamu, nataka utambue kwamba Mungu wala Yesu hajawahi kuwa mzungu. Maana yeye shida yake ilikuwa naamini Mungu na Yesu ni nani? Ni wazungu. Akajibiwa hivi, taifa la Tanzania amelichagua na hakushindwa kumkasimia mamlaka yeyote ampendaye Mungu huyo. Kwa hiyo akaambiwa ahame kwenye elimu na akili iliyokuwa imekamatia kwamba Mungu ni mzungu na Yesu ni mzungu. Umeelewa? Na akafundishwa kuwa kumbuka, wote waliotuma agizo lao ni moja. Musa katika Kutoka 3:3 mpaka 10 aliambiwa awatoe wana wa Israeli wapi? Utumwani. Yaani alitoe kanisa utumwani. Na Eliya Mtishbi alipoambiwa kujenga kanisa, kujenga madhabahu ya Mungu wa kweli, ilikuwa ili waliopo waweze kumwabudu nani? Mungu wa kweli. Kwa kuwa ilionekana wamerudi wapi? Utumwani. Maanake wana wa Israeli walirudishwa tena Babeli. Hawakurudishwa Misri, lakini walirudishwa wapi? Babeli, ambapo pia ni wapi? Utumwani.